Maneno, umbea vimekuwa vingi sana sasa hivi kwenye media zetu. Kila mtu anaongea lake. Alienda kwenda, kakutwa hajakutwa, alipiga naye picha, alikuwa naye chumbani, alifanya hivi, alifanya hivi. Lakini ukweli ni kwamba wote hatujui kilichofanyika, na kama wote hatujui kilichofanyika, tusiwe warahisi sana ama wepesi sana wa kurusha tuhuma. Wa kurusha tuhuma. Nataka mjue kwamba kila nyuma ya msanii unayemuona, katika akili yake anachowaza ni kutoboa. Anatoboaje kimataifa, kimziki, anatoboaje kikaria katika international scene. Unaona? Kwa hiyo sasa kwanza mimi napenda kwanza kutoa pongezi. Kukutana na Diddy nayo sio kitu kirahisi, sio kitu chepesi. Kukutana tu na PDIDY, umeenda kwake we kama nani? Kwa hiyo nayo tumpongeze mwenzetu kupata nafasi tu ya kukutana naye face to face na kuongea naye. It is not easy people. Sijui kama mmelifikiria hilo swala. Sijui kama mmelifikiria hilo. Sasa fulani kafanya hivi, fulani kafanya vile, mimi nadhani it does not matter. It does not matter. Maisha ya kwetu si ya kwao wenyewe. Nani alikuwepo? Nani alimuona? Nani alimuona? Watu wanatafuta fursa. Watu wanatafuta opportunity. Watu wanatafuta connection za kutoboa kimataifa. Hapo Bongo kuna wasanii hawajawahi kwenda kufanya show hata Kenya. Wapo wengi, au mpaka niwataje majina. Hawajawahi kwenda kufanya show hata Kenya. Hawajawahi kwenda kufanya show hata Kenya, hawajawahi kwenda kufanya show. Na yote hayo ni kwa sababu kwanza wengine hawana passport, watu hawana visa, watu hawana michongo. Mtu ali connection alizonazo, contact alizonazo kwenye simu ni za mameneja wa mabaa tu wa Bongo. Ni yani ajui hata ubalozi uko wapi, ubalozi wa nchi yote ajui. Kumwambia embassy, anakuambia embassy nini, ni sigara ama ni kitu gani? They don't know. They don't know. Yeye anachofurahia ni kwamba akipigiwa makofi hapa na watu wawili watatu hapo Bongo, watu akimshobokea anaona ameshatoboa. So nachotaka kusema, tuachane na haya nani ameenda, nani hajaenda, nani alialikwa, nani hajaalikwa. Kufika tu kwa PDIDY ni mafanikio. Ni mafanikio tosha. Ni hatua kubwa.